Nam kutoka Iringa sasa ni Dar es Salaam ambapo Watanzania wametakiwa kuendeleza ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na China ulioasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Mao Zedong wa China. Wito huo umetolewa na naibu balozi wa China hapa nchini Guo Haodong katika chakula cha jioni kilichoandaliwa na ubalozi wa China kwa kushirikiana na kampuni ya Star Times kwa lengo la kuwaaga wafanyakazi wa TBC watakaoenda nchini China kujifunza tamaduni mbalimbali za nchi hiyo. Taarifa zaidi na Harriet Shija.
Kwanza ni kugonganisha glasi, ikiwa ni ishara ya mwendelezo wa uhusiano mzuri kati ya Tanzania na China kupitia programu maalum inayowawezesha baadhi ya wafanyakazi wa shirika la utangazaji nchini TBC kutembelea China na kujionea vivutio mbalimbali na maendeleo ya kiuchumi. Akizungumza katika chakula cha jioni kilichoandaliwa na ubalozi wa China kwa kushirikiana na kampuni ya Star Times, naibu balozi wa China hapa nchini Guo Haodong amewataka wafanyakazi hao kuelezea utamaduni wa China na kujifunza kuhusu masuala mbalimbali ya nchi hiyo.
I like to suggest to the crew that when you are working in China, to catch as much as possible, not only about, as I said, the high-rises, the skyscrapers, and also every aspect of China, including the rural area.
Napenda kuomba hawa wawakilishi kwamba wakifika China wajaribu kupata taarifa nyingi iwezekanavyo, na sio tu mandhari ya magorofa na majengo marefu ya mjini, bali waweze kupata taarifa nyinginezo zikiwemo za vijijini,
In China, China is still a developing country.
kwa sababu China bado ni nchi inaendelea.
We have developed areas and also have areas lagging behind.
Tuna maeneo yaliyoendelea na mengine bado hayana maendeleo.
So do your best to give
Hivyo wajitahidi kupata upeo sahihi wa China, na ninawatakia safari njema.
a correct or a whole picture about China. So I wish you, the crew members, a safe journey and a success in your work. Safari njema.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba amesema anatarajia kuwa kupitia programu hiyo wananchi watapata elimu itakayosaidia kuboresha sekta mbalimbali hapa nchini.
Kwa hiyo sisi uhusiano wetu tunajaribu kujifunza zaidi, badala ya kukaa tufikirie sasa China wanakuwa matajiri, wanakuwa na hela, badala ya kufikiria kwamba na sisi tukatege mikono, lazima tuangalie nini cha kujifunza China, tunawezaje kujifunza kutoka kwao na sisi tukawa bora zaidi, tukatumia rasilimali tulizonazo, utamaduni tulionao, akili tulizonazo katika kujiletea maendeleo yetu wenyewe.
Naye mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Hassan Abbas ameiomba serikali ya China kuendeleza programu hiyo kwa kuwapa nafasi wafanyakazi wa magazeti ya serikali ili na wao wapate kuongeza ujuzi.
Tunayo magazeti ambayo ni kampuni ya magazeti ya serikali, nako tunafikiri kama kutakuwa na maeneo ambayo wanaweza kujifunza na wale wenzetu wa magazeti China, itakuwa ni jambo zuri.
Nao baadhi ya wanufaika wa programu hiyo akiwemo Charity Kasubi na Victor Elia walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo naamini kwamba hii ni safari ambayo inatija kwetu kama watayarishaji wa vipindi, lakini tutaenda kuangaza mambo yanayoendelea kule. Tutakuja kuambia Watanzania kwamba ni nini kinaendelea katika nchi ya China na mambo gani tunapaswa kujifunza, ukizingatia kwamba tunasema sasa hivi Tanzania ya viwanda, tutaenda kuangalia kwamba huko China wanafanyaje kuendeleza viwanda.
Tunaamini kwamba katika yale ambayo tutayajifunza kule tutayaleta huko katika jamii yetu, na tutawafundisha jamii. Sisi kama chombo cha taifa TBC tutawapa elimu jamii kwamba wajifunze vitu gani kutoka kule China.
Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.